Ndugu zangu, napenda tukumbushane vitu katika hizi neema Allah alizotupa. Ibilisi hawezi kuridhika kutuacha tukawa hivi hivi, kwani yeye ni kama Allah alivyotuambia katika Surat Fatir aya 6, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu ni adui, nanyi mfanyeni adui, msimbembeleze mkamfanya rafiki mkamkumbatia. Adui huyu Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea tangu huko nyuma uadui wake, baada ya kukataa kumsujudia baba yetu Adam kwa kibri tu na hasadi tu. Alipokwisha fukuzwa kwenye neema, Allah alimuomba Allah yeye ampe uhai mrefu. Alipokwisha kabidhiwa uhai mrefu, akachukua ahadi hii iliyorekodiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-A'raf aya ya 16 na 17. Qala, akasema Ibilisi, fabima aghwaitani, basi kwa kule kuniacha mimi nikapotea hivi, nikawa sina mbele wala nyuma, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia Adam na kizazi chake njia yako iliyonyooka, manake nitawafanya wasiione vizuri. Thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ibilisi akasema, kisha itakuwa tabia yangu mimi ni kuwaendea hawa Adam na kizazi chake, nizibe zibe mbele yao wasione njia yako nzuri, na nyuma yao niwe ninazibaziba naweka mizengwe wasione vizuri, kulia kwao nitakoroga koroga wasione vizuri, na kushoto kwao pia nitavuruga vuruga wasikuone vizuri. Wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowapata wengi ni wenye kukushukuru. Kwa hiyo ndugu zangu, nazindua na kuizindua nafsi yangu, Ibilisi hatotuacha tuwe na neema halafu tushukuru, hatoacha hivyo. Ni sharti tuwe na jihadi ya nguvu mno kupigana na nafsi zetu ili tumshinde, kama alivyotangaza Allah kwamba yeye ni adui nasi tumfanye kuwa adui. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kuzinduana kwa fursa hizi fupi, napenda niwazindue nikisema kwamba huyu Ibilisi haji hivi akakwambia mimi ndio Ibilisi. Haji namna hiyo. Ana milango yake ya kuingilia kwetu kwa wanadamu. Ana milango kwa kulingana na wanadamu walivyo. Kila mmoja ana ufunguo wake wa namna ya kufungua na kuingia. Sasa hatuwezi kutaja funguo ya wewe na mimi na nani na nani, tutaje makundi ya watu. Ibilisi huingia kwa wafanyabiashara kwa ufunguo wa kuwapambia kwenye nafsi zao kwamba wanataka wapate mali haraka, na njia ya haraka ni kukopa kwa riba tu. Utapewa mkopo mkubwa, utafanya kazi yako, alafu utapata. Huwapamba sana Ibilisi wafanyabiashara. Hata akiwa mfanyabiashara mdogo mdogo, akianza kujiimarisha tu, basi huja wale waliotumwa na Ibilisi kuja kumfuata. Wewe hapa, hiki kabiashara chako hiki, tukikupa mkopo wa kiasi fulani, hiki unapata mkopo hiki, basi wewe utabusti tu, itakubusti mkopo huo, utatoka tu. Basi anamshawishi yule amefanya kazi ya Ibilisi, anamjaza huyu utambi na yeye kuwa ni mfanyabiashara. Basi Ibilisi ameingia kwenye mlango huo wa riba. Ibilisi hakuwaacha kina mama, akawaingia kwenye mlango wao, ana ufunguo wake nao kwao. Anamshughulisha mwanamke, hatoona kuwa ni mzuri mpaka afanye yaliyoharamishwa, mpaka afanye kilichoharamishwa, ndio sasa anajiona yuko mzuri, kwa sababu wanawake wamepambiwa, uzuri ni sehemu yao ya maisha.
Hakuna kutoka bila ya kuwa mzuri. Sharti awe mzuri kwanza ndio atoke, afanye mambo yake akiwa mzuri. Sasa Ibilisi kwa kujua mlango wa kuingia kwa kina mama ni uzuri, basi mwanamke hajioni mzuri mpaka apambiwe yaliyoharamishwa. Akishafanya vile ndo anajiona mzuri. Yaani nikiwazindua kwa mfano binti zetu, nikiwaambia hivi, kweli wewe uchukue katani katani uzifunge ndefu zinakuning'inia huku unatembea umeacha nywele yako ya asili, hivi kweli ndio umekuwa mzuri unajiona hivyo? Lakini yeye haoni vingine ila hivyo. Hivi kweli wewe mamangu au dada yangu au mtoto wangu mjukuu wangu uliweka kucha mpaka hapa, huwezi hata kufua nguo yako, ukiifua unaifua fua hivi, kweli ndio umekuwa mzuri hivi kweli? Lakini atakwambia ndio nimekuwa mzuri. Sharti amfanye hivyo ndio aone kuwa amekuwa mzuri. Kwa hiyo Ibilisi kwa kina mama akaingia kwenye mlango huu. Ibilisi ana funguo nyingi, hakuwaacha hata watu wema. Ukishakuwa msomi wa dini au mtu wa ibada sana na hivi na hivi, Ibilisi hakuachi. Unapenda kheri, anakwambia sasa wewe kheri zote hizi hata watu hawajui unaifanya ni wewe. Vyombo vya habari vipo vya kujulisha ni wewe unafanya. Basi unajikuta umepambiwa. Ukishapambiwa kesi imekwisha. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akazungumza kuhusu watu wema, akasema hakuna kitu nakiogopa sana kwao watu wema hawa kama vile naogopa kushinda Masihi Dajjal. Kitu gani? Akasema ria. Ria, ria, kujionyesha. Akaiita shirkul khafi, ushirikina uliojificha ambao ni ria. Akatoa kidogo tanbihi, akasema mfano mtu anaingia kwenye swala yake akaipamba, kama ni kusoma akasoma kwa sauti nzuri, kwa sababu tu anajua fulani yuko hapo nyuma leo. Haya, ashaiharibu swala yake. Kwa hiyo shetani anaingia mpaka kwa mtenda mema, hakumwacha. Sasa ndugu zangu, ni sharti tuwe makini kama alivyosema Allah, huyu shetani ni adui kwetu. Sharti tumfanye adui, tusimbebe bebe. Sio kama baadhi ya watu wanaosema, unajua tuna jini wetu tumemrithi, huyu anatufundisha tiba, huyu jini wetu sijui tuko hivi anatusaidia hiki, oh jini huyu ni Muislamu, basi jini huyu ananisaidia. Kama Muislamu akae na majini wenzake afanye kazi zake huko, akae na watu kwa kazi gani? Kwa hiyo tuwe makini kidogo kwenye hilo. Sasa kwa leo siwezi nikazungumza vyote katika hivi vipengele vitatu vya haya makundi matatu Ibilisi anavyoingia. Niguse moja tu, nalo ni mtihani mkubwa, kwa sababu kila mmoja anapenda kipato. Nizungumze kipengele hiki cha mtu akishakuwa tu anataka kufanya biashara, anataka kujikuza kidogo, atoboe, atoke naye katika maisha. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza katika Surati al-Baqara aya 278 na kuendelea. Alisema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, fuateni amri zake, muache makatazo yake. Wadharu ma baqiya minar riba, na muache zile riba zilizobaki baki. Wakati aya ikishuka watu wamekwisha kopeshana kwa riba. Kwa hiyo mtu anangojea kwa fulani atachukua, kwa fulani atachukua, interest yake atachukua kule na kule na kule, walikwisha kopeshana. Sasa Allah akamwambia, nyinyi kama mmeamini kweli, mcheni Allah kwa kufuata amri hizi na kuacha makatazo haya, na muache riba zilizobaki kwa hao mnaowadai, msizichukue. Alisema hivyo, in kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi ni waumini. Halafu akaendelea akasema, fa in lam taf'alu, kama hamtofanya hivyo, manake mtaendelea kuzichukua zile riba. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita kwa Allah na mtume wake. Jueni kwamba mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Ndugu zangu, ni nani anaweza vita ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wakaambiwa mkiendelea kuzichukua baada ya mwongozo huu kutolewa, Mjue mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Maana yake ni kwamba wenzetu waliposikia wakatii amri. Kama si tumejisahau kwa kupambiwa na shetani, ndio tunakumbushana hivi. Wote mliosikia tangazo hili na wote watakaolisikia tena tangazo hili, lilikwisha toka siku nyingi. Mkiwa ni waumini kweli, acheni riba zilizobaki huko, msiendelee tena kuchukua. Msipofanya hivyo, tangazeni vita kwa Allah na mtume wake. Akaendelea Allah akisema, wa in tubtum falakum ruusu amwalikum, ikiwa baada ya kusikia tangazo hili mtakuwa mmetubu, hamtochukua tena, basi hakikisheni haki yenu ni zile rasilimali zenu, yani kiwango kile ulichomkopesha mtu ndio cha kwako umdai. La tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu mtu mkachukua ziada, wala msidhulumiwe mkaambiwa acheni kabisa. Chukueni kiwango kile kile chenu tu. Sikiliza agizo jingine alilolitoa Allah subhanahu wa ta'ala la kujaza mapenzi kati ya watu. Akasema, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikitokea yule ulimkopesha unayemdai akapata uzito kidogo wa kulipa, basi apewe muda wa kulipa, sio umuongezee tena mzigo. Angalia agizo la mwisho, akasema hivi, wa antasaddaqu khairun lakum, kama yule aliyekuwa amekopeshwa uzito anao, mkaamua mtoe sadaka mumsamehe, basi hiyo ni bora kwenu. Mungu alitaka watu waishi hivi. Sasa hebu angalia kipengele hiki cha mwisho kilivyokaa, halafu uangalie leo watu wanavyopenda kupata pesa, hata vikundi vikundi watu wanavyoviunga wakisema kikundi chetu hiki cha kusaidiana. Tunaingia kwenye kikundi kwa kiasi fulani, wote kiasi fulani tunachanga, sawa. Halafu tunakopeshana. Tukishakopeshana tunawekeana muda wa kulipa. Mtu muda wa kulipa ukipita, basi tunampiga penalty. Hawasemi tena riba, tunampa adhabu kidogo. Ala, muda wa kulipa umepita. Umepita kwa sababu gani? Kwani yeye anapenda hivyo apewe penalty? Kuna tatizo limemfanya ameshindwa kulipa, tunamwadhibu kwa kushindwa kulipa. Allah anasema akiwa ameshindwa, kuna uzito, mpeni muda aweze kulipa. Angalia tunavyopenda pesa, tulivyopambiwa na shetani. Ndugu yako ameshindwa kulipa, unasema unamwadhibu kwa kushindwa kulipa. Haya mambo tayari yapo kila kona, yani kuna kinamna fulani cha riba. Hata tukisema hii tuna kikundi chetu cha Kiislamu tumekianzisha, tunasaidiana, utasikia baadaye wameingiza kipengele fulani cha riba. Hebu tuwe makini kidogo. Riba ni kutangaza vita kwa Allah, na Allah anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anapangusa baraka ya chumo la riba. Hata ukimwona mtu amepanda kiasi gani, muda ambao amepanda kwa riba hamna baraka, kuna siku atalia tu. Lakini Allah analea na kukuza sadaka. Kihesabu unaona riba ndio umepata, sadaka umetoa, lakini kimaumbile ya Mungu anayoyataka, fitrat Allah, Allah hapunguzi mali iliyotolewa sadaka, anaiongeza. Lakini aliyepata chumo la riba anamtia balaa, gundu, kunakuwa na gundu kwenye chumo la riba. Tuwe makini sana. Allah akamalizia aya hii akisema hivi, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, na muogope, mjikinge na siku ile ambayo mtarudishwa kwa Allah. Jikingeni na adhabu ya siku ile mtakaorudishwa kwa Allah kwa kufuata amri hizi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, siku hiyo kisha italipwa kila nafsi kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, nao viumbe hawatodhulumiwa hata kidogo. Ndugu zangu, hebu tuwe makini kidogo. Hamuoni hivi mazingira tunayokwenda nayo kama riba imekuwa kama mchezo wa kuigiza hivi? Yaani kila mmoja anaona siwezi kwenda bila riba, siwezi kwenda bila riba. Hivi ndio kweli? Watu walisimamisha dola huko ikawa kubwa, wakaingia kwenye nchi mbalimbali, hawakuwa wanachukua riba.
Leo hii kila mtu riba riba riba. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwenye suratu Nisa aya 140, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Anatuambia Allah, kumeshushwa kwenu kwenye kitabu hiki Qur'ani, kwa hakika imekwisha teremshwa kwenye Qur'ani ya kwamba mkisikia aya za Allah zinapingwa pingwa, watu wanazipinga, wanazikufurisha, wanazikataa, wayustahzau biha, na kuzichezea chezea, yukfaru biha au yustahzau biha, au wanazifanyia mzaha mzaha. Allah akasema fala taqudu ma'ahum, msikae nao watu wanaofanya hivyo, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wabadilishe mazungumzo, waache mazungumzo ya kukufurisha aya na kuzifanyia mzaha aya. Mkikaa, innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa ni kama wao. Kwa nini nimeisoma aya hii ndugu zangu? Hii inatupa indhari kwa aya ile iliyosomwa nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi wewe umemjua nani anayekataa kiyama? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye anamkandamiza yatima. Pointi yetu iko hapa. Allah alisema umemjua aliyekataa kiyama? Hakusema ni yule aliyesema kiyama hakuna. Kuna watu wanasema kiyama kipo, kufufuliwa kupo, kuingizwa peponi na motoni kupo, lakini mbona anamkandamiza yatima huyu? Huyu anakataa kiyama huyu, haya maneno tu. Sasa kwenye hizi aya za riba tulizozungumza, kuna vitu vinafanywa, watu wanaonekana kupinga aya, halafu tunakaa nao, tunazungumza nao, tunafanya miamala nao. Sisemi usizungumze, lakini mbona tuko karibu hata miamala? Nakupa mfano, pengine wewe hukopi riba, lakini una uhakika ndugu yako fulani mikopo yake ni ya riba, miamala yake yote ya riba, lakini kwa kuwa wewe ndio ndugu yake anakupenda, wewe akikukopesha hakukopeshi kwa riba wewe lakini miamala yake yote ya riba, ila wewe hakukopeshi kwa riba. Wewe unawezaje kukopa pesa zake yeye unazojua miamala yote ya riba? Haya mambo yapo. Wenzetu Bani Israila walilaaniwa walipokuwa anamuona ndugu yake anafanya vibaya, hamkatazi. Sasa sisi hatukuweza kumkataza, lakini hata kuchukia hatuchukii tena. Mwache, si yeye mwenyewe bwana ndiye anayekopa. Mimi hakunikopesha kwa riba. Uko naye mnafanya kazi pamoja, miamala, mkopo wako unakopa kwake yeye, pesa unazomjua yeye anakopa kwa riba, anafanya riba kila kitu. Manake wewe rafiki yake, mtu anayekufurisha aya, anayezipinga aya, anazifanyia mzaha aya. Je, hapo tuko wapi? Mbona riba tumekuwa na sisi tunaogelea bila ya woga? Allah anasema ukimuona mtu anafanya hivyo usikae naye mpaka abadilishe mazungumzo. Kubadilisha mazungumzo hapa ni kwamba awe hafanyi tena miamala ya riba, ndio na wewe huwezi kufanya miamala. Lakini hilo tumeliweka mbali, tunaona bwana ndugu yangu kama amekopa riba si amekopa yeye, mimi inanihusu nini bwana? Ala, wewe una miamala naye chungu mzima ya mapesa kibao, uogopi? Mwisho Allah akabaini kwenye aya hii akisema, baada ya aya hii kuelezwa hii, mwisho anasema inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika Allah atawakusanya munafiqin wal kafirin. Kafir tayari mtu amepinga mwongozo, mnafiki yeye anadhihirisha hapingi, lakini yumo.
Hebu angalia, alafu tujipime. Mi siogopi haya maneno haya ninapokuwa nafanya miamala na mtu ambaye anafanya miamala ya riba, sina woga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona jambo baya abadilishe kufanya zuri kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama hakuweza kwa mkono, fabilisanihi, basi kwa ulimi wake akemee. Fa in lam yastati, kama hakuweza kwa ulimi, fabiqalbihi, achukie. Tumefikia hata kuchukia hatuchukii tena. Utamkaribisha ndugu yako aje kunywa chai na nini, mnakaa mnapiga sambusa, alafu naomba bwana, mmekuita bwana, nina shida bwana, nataka unikopeshe bwana, nataka nitoke hapa hivi na hivi. Hamna wasiwasi, miamala yake yote ya riba. Mwenyezi Mungu atujalie kwenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ashabi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.